Sana. Kutoka kwa hii neno tunajifunza wakati hizo vitu za Ayub zilikuwa zinaisha, kwa nini Mungu alikuwa anabakisha mtu mmoja eti kama anakuja kumwambia ati vitu zako zimeisha, lakini mimi nimebaki kukuletea habari. Bwana apewe sifa. Even in your struggles, Bwana apewe sifa. Lazima Mungu atabakisha mtu mmoja even in your, yani wakati utakuwa unabarikiwa atashuhudia nilikuwepo vitu zikiisha na tena niko hapa zinarudi. Bwana apewe sifa. Again this ni nilikuwa nasoma, nilikuwa naelewa hizi vitu sisi hatuwezi kuwa ati sasa tuko na hizo vitu mingi kwa kwetu. Saa hizi challenges zenye tuko nazo ni kama gani? Tuseme kama wenye wako na watoto wanasomesha, umekosa nini school fees, umeambiwa mtoto wako amefukuzwa shule, una school fees hana, si ndio? Sasa wakati mtoto wako ametumwa home hana school fees, you are there wondering, sasa nitatoa wapi? Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama Ayub, hizo vitu si zilikuwanga zake, angeambia hawa wafanyikazi wake aje, hizo vitu mnajua kwenye zimeenda, mnafaa kunirifundia. Bwana apewe sifa. Lakini alifanya aje? Alijua tu ni Mungu alimpea. Hakuanza kukelelesha wale wafanyakazi, mlikuwa mnafanya nini? Kwani niliwaajiri mfanye kazi gani? Bwana apewe sifa. Yeye alifanya nini? Alianguka tu chini akaanza kusema sikuzaliwa na kitu. Bwana apewe sifa. Hiyo inaonyesha how great his God was. Bwana apewe sifa. He was, yani alikuwa na prioritize Mungu kama priority yake ya kwanza. Bwana apewe sifa. Hakuwa anaweka vitu zake kwanza alafu Mungu baadaye. Bwana apewe sifa. Alishukuru Mungu kwanza ndo hata Mungu akaona, si ilikuwa sikuwa tunaambiwa ilikuwa tu ni kugerio ageragio. Bwana apewe sifa. Na kama alianguka kwa majaribu aanze kusema hizi vitu mungenichungia, niliwaajiri mnifanyie kazi gani? Bwana apewe sifa. Lakini alisimama tu kwa msimamo wake, ile tu ya worship God, kukaa kwa laini yake na Mungu. Bwana apewe sifa. Again, it was talking to me and telling me that no matter the relationship we have with your God, you should follow his commandments. Bwana apewe sifa. I was relating this to Moses. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati Moses aliambiwa agonge, aongeleshe jiwe itoke maji, yeye alifanya nini? Aligonga. Bwana apewe sifa. Mungu hakumind venye kwa ile safari walikuwa wamekaa na yeye. Bwana apewe sifa.
Amen.
Juu Moses hakutii, Mungu alimfanyia nini? Alimwambia you will not see the promised land. Bwana apewe sifa. Ni blessing gani ama ni promised land yako ni gani yenye wewe unajifungia kupitia hasira zako? Bwana apewe sifa. Unaambiwa fanya hivi na hasira zako juu sasa unaona hata nikigonga bado itatoka maji. Bwana apewe sifa. Hata nisipoenda church Mungu tu atanisikia. Si unaomanga na anakusikia hata home. Sasa hata nisipoenda church, si bora tu Mungu atanisikia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni ukweli atakusikia, lakini kulingana na hiyo promised land yako ni gani yenye Mungu amesema hutafika kulingana na hiyo. Bwana atukuzwe.
Amen.
Promised land yako inaweza kuwa ni job, inaweza kuwa for our young men and ladies, inaweza kuwa unataka tu kupata hao. Bwana apewe sifa. Kwa kutotii umeambiwa fanya hivi, wewe juu tu Mungu hawezi kosa kukusikia. Bwana apewe sifa. Atakusikia, lakini ni nini hiyo yenye umejiblokia?